Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea na mazoezi kwa siku ya leo, nao pia wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Kagera Sukari tarehe 26 huko mkoani Kagera. Haji Sande Manara ni afisa habari wa wekundu hao wa Msimbazi, ana unguruma nasi kwa sasa.
Timu inaondoka Jumatano naelekea mkoani Kagera na baadaye mechi ya Kagera Alhamis kwenda tarudi Mwanza na kuelekea Musoma kwa ajili ya mechi na biashara. Kwa hiyo tuna mechi mbili kwenye Lake Zone na sisi kama club tunajua ugumu wa kucheza kanda ya Ziwa. Na tunajua mechi ya kwanza ina Kagera itakuwa ngumu. Last season tulifunga mechi zote na tumesikia wanasema sema maneno, basi sisi hatuseme, tunasubiri dakika 90 tuangalie matokeo yatakuwaje, lakini so far wachezaji majeruhi washaanza mazoezi karibu wote, ikiwemo John Bocco, striker wetu Brazil Wilker na wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaloshukuru ndio hilo la kwanza, lakini la pili ni kwamba tunakwenda kutafuta point 6 na inshallah tutapata. Tunaanza na Iza Kagera, Mungu akipenda.
Na leo umewaambia washabiki wa Simba kwamba utaendelea kuhudumu katika nafasi yako, mkataba wako umeongezwa.
Mimi sidhani kama nilizungumzia kabisa issue ya mkataba. Unajua mimi nimesema vile kwa sababu maneno yalikuwa mengi mitandaoni, kila mahali, mara aje anaondoka Simba. Sasa sijui ilitoka wapi, lakini kwa sababu Simba ilifanya mabadiliko ya CEO, lazima ukutane na CEO mpya, mzungumze mikakati ya klabu na mustakabali wangu ndani ya klabu ya Simba, na tumefanya kikao kizuri sana na ameonyesha matumaini makubwa na mimi na amenipa hope kubwa ya kuendelea kuitumikia club, lakini na kama CEO naye amekuja na taratibu zake, ameniomba tusaidiane katika kuipeleka klabu ya Simba mbele, na kwa sababu mimi ni mwana, ukiacha kuwa ni mwajiriwa wa Simba, ni mwanachama wa Simba, na ndio sehemu nilipenda zaidi kufanyia kazi, why not tusiendelee? Kwa hiyo itaendelea kwa msemaji wa Simba mpaka pale Mungu atakapoamua vinginevyo.
Ni Haji Manara huyo, ataendelea kusalia kunako nafasi yake hiyo ya usemaji wa Simba. Leo amewaambia wale ambao walikuwa na jaribu kupenyeza penyeza maneno kwamba anaondoka anaondoka anaondoka.
Vipi aje anaondoka ama la?
Msikie Jemadari, ataendelea ndio na nini kufafanua vipi?
Lakini mbona kama hajafafanua? Umemuuliza kuhusu mkataba kaongeza, anasema amepewa hope. Sasa hope nini? Hope si tumaini tu. Sasa ukipewa tumaini ndio unatuambia kwenye nani kabisa Instagram.
Ndio kwamba
Si habari ikufikie kwamba bado
tumaini kwamba maana utaendelea kusalia.
Matumaini hayo bwana.
yupo yupo sana.
Bwana, kulikuwa na matumaini ya mkataba wa Gift Macha hapa bwana. Tusiambiane hivyo bwana.
No.
Ala.
Wewe tuambie una mkataba.
Ala.
Story ya matumaini, yani shiko matumaini hapa.
Kwa hiyo hutaki kuishi kwa matumaini.
Bana. Yeye tuambie ana mkataba, sema sasa jamani rasmi. Kumbe kazungumza na CEO tu kwamba bana wewe kazi yako iliyopita ilikuwa nzuri sana, usipate wasiwasi.
Mambo mazuri.
Bana. Vipi?
Sawa.
Haya, tutoke hapo sasa, na bado tunaangalia mechi hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sukari.
Ndio.
Na
Mwenzetu Abdulrazak Majid kutokea huko Kagera naye pia ana taarifa zaidi.
Kikosi cha Wanankurukumbi Kagera Sukari kimewasili jana kutoka jijini Mwanza ambako walicheza michezo miwili. Walianza na Alliance pale Mwanza, alafu wakamaliza na timu ya Mbao, michezo yote miwili wakipata ushindi, wakiwafunga Alliance goli 2-1, lakini pia wakafanikiwa kuwafunga Mbao goli 1-0, na hiyo ni baada ya kuwafunga Biashara ya Musoma kule Mara nyumbani kwao kwa goli 2-0 mechi ya kwanza. Kwa hiyo michezo mitatu wakiwa ugenini, Kagera Sukari wameweza kufanikiwa kuchukua pointi 9 na sasa wamerejea nyumbani hiyo jana Jumapili, na leo wamefanya mazoezi katika uwanja wa Kaitaba wakiweka mambo sawasawa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba, mchezo ambao utapigwa tarehe 26 ya mwezi huu wa 9 katika uwanja wa Kaitaba. Baada ya mazoezi leo nimezungumza na mwalimu Mecky Maxime kujua wamejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huo wa Simba.
Sisi tunajua tunakuja kucheza na timu bora, yani takriban miaka 4 Simba wako kwenye ubora wa juu sana. Yani ukiweka nchi katika Afrika timu 4 ambazo zina ubora wa juu, Simba ikiwa mojawapo. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa mgumu, ya nyuma yashapita. Mpira sio mchezo wa historia. Kesho na walikuwa watu wengine Simba, na sasa hivi Kagera wapo watu wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba tu uzima wachezaji, tu train vizuri, tuwe wazima mpaka siku hiyo, basi tuweze kucheza game yetu.
Labda upata nafasi ya kuona Simba wakicheza msimu huu, licha kwamba umesema wana ubora takriban kwa misimu minne, lakini kwa msimu huu kwa namna walivyo, umeweza kuwatazama kuona namna gani utapambana nao?
Simba ni timu nzuri kama nilivyosema, kwa sababu ana maingizo mapya, unaona. Sio yani ni kwamba tunawaheshimu. Unapocheza na Simba sasa kama unacheza na timu ya taifa vile ya nchi fulani.
Umeona? Tena kuna nchi zingine Mandemba wanazipita. Unaona? Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Kubwa waje siku ya Alhamisi kwa wingi, waje watupe support nzuri na naamini sisi hatutowaangusha.
Naam, huyo ni mwalimu wa timu ya Kagera Sukari Mecky Maxime akieleza namna walivyojipanga kwa kabili wekundu wa Msimbazi Simba, akiomba tu mashabiki wa Kagera Sukari wajitokeze kwa wingi siku hiyo Kaitaba, basi waweze kuona mambo uwanjani.